Viongozi wa mataifa yaliyomo kwenye upembe wa Afrika wamekubaliana kukabiliana vikali na kundi la kigaidi la Al-Shabaab kupitia juhudi za pamoja za kijeshi, hasa kwenye maeneo ambayo yako chini ya himaya ya kundi hilo. Na mkutano wa Jumatano uliofanyika Mogadishu ulifanyika chini ya ulinzi mkali, japo kunaripotiwa kutokea kwa shambulizi la mlipuko mjini humo, huku barabara kuu ya kuelekea Villa Somalia zikisalia zimefunga. Mwanahabari wetu Leila Mohamed ana taarifa hiyo kwa kina.
Mashambulizi ya mara kwa mara ndani na nje ya Somalia yamechangia pakubwa kuwepo kwa mkutano wa viongozi kutoka Somalia, Kenya, Ethiopia na Djibouti mjini Mogadishu mapema leo. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab limekuwa donda sugu katika eneo hili, huku vitengo vya usalama nchini Somalia vikiweka mikakati zaidi ya kuwadhibiti hasa kwenye ngome yao katikati ya Somalia. Kabla ya kuwasili kwa marais na waziri mkuu wa mataifa jirani ya Somalia, barabara kuu ya kuelekea Villa Somalia zilifungwa, huku ripoti kutoka Mogadishu zikisema kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab walijaribu kurusha mabomu madogo ila hamna aliyejeruhiwa. Mkutano wa Jumatano uliangazia kuboresha uhusiano kati ya mataifa husika katika juhudi za kukabiliana na ugaidi. Rais wa Kenya William Ruto amesema kwamba ngome za kundi hilo zinapaswa kuvunjwa mbali na kukatiza ufadhili wa ugaidi. Somalia imesema kwamba inahitaji kutambulika kama taifa huru na kupata usaidizi thabiti katika juhudi zake za kuondoa ugaidi nchini humo.
Hali ya usalama inayoendelea nchini Somalia si hali ambayo inaishia Somalia peke yake, bali ni hali ambayo inahusisha pia nchi jirani na pia kuhakikisha kwamba Somalia inapata amani ya kudumu, na baada ya hali hiyo kumalizika, nchi hizi zitakuwa na nafasi sasa ya kuangazia mambo ya maendeleo, mambo ya ushirikiano wa kiuchumi na mambo ya ushirikiano wa kisiasa.
Kabla ya kikao cha Jumatano, viongozi wa majeshi ya mataifa husika walikutana Mogadishu kujadili njia mwafaka za kukabiliana na Al-Shabaab na kuboresha jeshi la Somalia, huku ikizingatiwa kwamba kikosi cha ATMIS kina muda wa kukamilisha majukumu yao nchini Somalia. Alipoapishwa mwaka jana, Rais Mohamud Sheikh wa Somalia aliapa kukabiliana na kundi hilo la kigaidi ambalo limeendelea kutekeleza mashambulizi. Leila Mohamed, NTV.